Bismillah.
Sawa sawa, watu wengi wanatamani kujua uwepo wa Zuena, uwepo wa Zuena hapa katika kongamano hili unalizungumziaje?
Mwache Zuena, mwache Zuena. Njoo, njoo, njoo simame kwa hapa Zuena.
Zuena karibu. Unauzungumziaje uwepo wake hapa?
Sio Zuena tu, tizama kwa kule. Sio Zuena tu. Hapa wanakaribisha Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu. Mmesikiza katika shuhuda. Mimi maombi yangu hayabagui. Mungu anayemuua Mkristo ndiyo Mungu anayemuua Muislamu. Mungu aliyomuumba hii. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah na kuzikitajia swala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah amwache mtoto, mwache mtoto. Njoo. Mwache, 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 mwache. Mtoto jambo. Mlete niweze kumgusa. Ujambo mtoto? Unaitwa nani? Mwache aende. Inshallah ni watoto na wapenda sana, ndio maana nimekwambia mumwache. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ametujalia kongamano hili linaendelea katika viwanja hivi vya mgeni nani. Subhanallah. Makubwa Allah subhana anayoyatenda. Haya anayoyatenda ni Mwenyezi Mungu subhana anaendelea kudhihirisha ukubwa wake Rabbul Izzatu Salam. Allah anaweza na Allah ana uwezo wa kuondosha maradhi. Watu walikuwa na mazito, wana mambo mazito, wana mabalaa, lakini Allah ameweza kwenda kuwaondoshea. Siri iliyomo ndani ya mafuta haya. Haya mafuta ni zaidi ya mafuta yoyote unayoyasikia. Sababu ni mafuta ambayo nimeandaa mimi, nimefanya dua, nimeweka vitu mbalimbali ndani ya mafuta hayo. Ndani ya mafuta hayo kuna mafuta zaidi ya mafuta ya aina saba. Mafuta ya zaitun, mafuta ya nazi, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya tin, mafuta ya miski na mafuta mbalimbali na madawa mbalimbali, miti mikuu, msaka uchawi, haijar na faijar, miti ambayo kwamba majini hawataki hawaendani na majini miti hiyo. Kwa hiyo alhamdulillah, wa kila mwenye kutumia mafuta ameweza kutoa ushuhuda, na nimemwaga mafuta, watu wameweza kukanyaga mafuta, hawajaweza kuleta madhara. Hakuna mtu aliyokufa, hamna mtu aliyodondoka, hamna mtu aliyokanyagwa kama watu walivyokuwa wanafikiria kwamba mafuta wakikanyaga labda watu walikuwa wengi, lakini alhamdulillah vijana wangu pia nawashukuru, wameweka utaratibu mzuri, kila mmoja amekanyaga mafuta alhamdulillah.
Wakati tunazungumza ama wakati ukiwa pale katika jukwaa tulikusikia ukisema kwamba mafuta haya ni zaidi ya yale ambayo yapo upande wa pili, na watu wengi wakategemea kauli hii kuweza kuona mafuta haya ni upande wa pili ambayo, je, kila Muislamu au yule ambaye si kuwa Muislamu anaweza kuyatumia akiwa hapa?
Anatumia mafuta ni zaidi ya mafuta, yani yana upako wa zaidi yoyote, ni zaidi ya upako wowote unaosikia. Sababu gani? Mafuta haya yamesomewa maneno ya Mwenyezi Mungu. Wewe maneno ya Mwenyezi Mungu ni kawaida. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo. Maneno mazito. Suratu Yasini imesomwa mara 70, vijana wangu wamesoma ndani ya mafuta hayo. Suratu Ra'd, ayatu tamkini zimesomwa ndani ya mafuta hayo. Ndani ya mafuta hayo kuna siri na asrari, kuna mafuta ya ngamia. Allah subhana asema afala yanzuru ila al-insanu ila al-ibil kaifa khulqat, kama sijakosea hivyo. Allah subhana asema hivi wanadamu hawamtizami namna Allah alivyomuumba ngamia. Ngamia ana siri, ngamia ana akhwasi nyingi sana. Kwa hiyo ndani ya mafuta hayo pia kuna mafuta ya ngamia, ndiyo maana umeweza kuona makubwa ambayo Allah subhana ameweza kuyafanya biidhnillah.
Sawa sawa, watu wengi wanatamani kujua uwepo wa Zuena, uwepo wa Zuena hapa katika kongamano hili unalizungumziaje?
Mwache Zuena, mwache Zuena. Njoo, njoo, njoo simame kwa hapa Zuena.
Zuena karibu. Unauzungumziaje uwepo wake hapa?
Sio Zuena tu, tizama kwa kule. Sio Zuena tu. Hapa wanakaribisha Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu. Mmesikiza katika shuhuda. Mimi maombi yangu hayabagui. Mungu anayemuua Mkristo ndiyo Mungu anayemuua Muislamu. Mungu aliyomuumba Mkristo na Mungu ndiyo aliyomuumba Muislamu. Watanzania wenzangu, dini zetu zisije kutubagua, tukashindwa kusaidiana, tukashindwa kuombeana. Tuelewane, tufahamiane. Sisi Watanzania, amani hii tuliyowekewa na Allah, amani ambayo wazee wetu walipambana, mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere amepambana kuweza kuwekea amani. Leo amani yetu inakuja kuvurugwa. Amani hii tuitunze. Waislamu na Wakristo tunashirikiana sisi, sio maadui. Nyumba ya Muislamu anakaa Mkristo, nyumba ya Mkristo anakaa Muislamu.
Ndio.
Tunashirikiana katika huduma kama hizi.
Hapa abadilishwi mtu dini, asilimishwi, abatizwi mtu, ila kusilimu kwa imani, kwa kutaka kwake yeye. Kwa mimi Wakristo wakija kwangu na waombea, wapagani wakija kwangu na waombea, mafilimasoni wakija kwangu na waombea, wale ambao wasiokuwa na dini na waombea, lakini pia nawaambia Mungu wa haki wa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu asiyezaa wala asiyezaliwa.
Ndio.
Mungu hawezi kuzaa wala Mungu hawezi kuzaliwa. Mwenyezi Mungu ndiye aliumba uwezo, ndiye aliumba mbingu na ardhi. Allah subhana subhana, mimi amenituma nije niwasaidie watu wote waliokuwa na shida. Nini maana ya kutumwa? Kusema kutumwa na Allah. Maana yake Allah amekuruzuku, Allah ameniruzuku, ndiyo maana ya kutumwa, uelewe.
Sawa sawa.
Allah mimi ameniruzuku na Allah humruzuku amtakaye na humnyima amtakaye. Maneno mengi yanayosemwa Sheikh Sharifu bwana na watu wote nawaombea, na hii ni Firdaus Dua Center, sio Firdaus Islamic Dua Center. Tena Wakristo mimi kwangu wakija nawapa kipaumbele. Na wengine mpaka wanasilimu na wakaribisha katika Uislamu, na mimi natamani siku moja Zuena aweze kuja kuwa Muislamu. Zuena huyo akija kuwa Muislamu atapambana. Na ninampenda, sio Zuena tu. Natamania watu wengi sana wawe kama Uislamu. Wewe unadhani kama Mwamposa yule anasilimu? Mwamposa anasilimu, Mwamposa anasilimu. Na Mwamposa akisilimu jina nampa mimi.
Mwamposa
Akisilimu jina nampa mimi.
jina unampa wewe?
Yule Mwamposa akisilimu nitamuita Huwesu.
Uwesu.
Huwesu Al-Qarni. Yupo bwana mmoja alikuwa anaitwa Huwesu Al-Qarni. Mwamposa akisilimu nitampa jina lake Huwesu, au nitamuita Abubakar kama nilivyomwambia Ndacha akisilimu nitamuita Abubakar.
Sawa.
Natamania sana, wallahi mimi natamania sana Mwamposa akisilimu.
Sawa sawa.
Na watu wengi walikuwa wanajua kama mimi naweza kuwasema vibaya. Siwezi kumsema vibaya mimi mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mtu anayehubiri neno la Mungu, mtu anayemtangaza Mungu, utoke hapo kamseme vibaya mwalimu wa madrasa, umerogwa wewe. Kazi anayofanya Mwamposa, anayofanya sijui nani nani, wachungaji wote wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, mimi wote natamani wao ni Waislamu. Tuungane tuweze kuwasaidia watu waliokuwa na matatizo, tumtangaze Allah subhana wa subhana, tuambie watu kwamba Mungu wake wa kuabudiwa ni Allah ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Na waelewe kwamba mtume ni mtume wa mwanzo na mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallam. Wanapojiita mtume wao wanakosea, na ni katika makosa makubwa. Ujumbe huu ukiwafikia itapendeza sana.
Sawa mwalimu, swali langu la mwisho, tuliona clip ambayo aliojiwa dada yetu hapa Ukti Zuena, ambayo hakilia akisema kwamba mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri nampenda, natamani anioe. Tuambie hapa, yupo na sisi hapa.
Mimi bwana, na hili niliseme, utaniuliza au nikuachie. Mimi siruhusiwi kuzaa mpaka miaka 75. Chukua hii. Mimi hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri siruhusiwi kuzaa hata kama inakuwa vipi, yani siruhusiwi kuzaa mpaka miaka 75 na wala siruhusiwi kuoa mimi. Usiniuliza kuruhusu nani, ukitaka njoo tukae mezani. Bana akakwata nani usio kaza sana, njoo nifuate mimi.
Hiyo haina haya hadithi.
Haina haya wala hadithi. Mimi ndivyo nilivyojiwekea mpaka miaka 75, na inshallah mimi nina uhakika nitafika. Inshallah miaka 75 nafika, na wachawi wananiombea nife, mimi sifi. Inshallah nitaendelea kuwepo na kuwaadhibu wachawi mpaka kieleweke. Kuna siri kubwa sana. Mimi sio kuwa leo au kesho. Unasema oh, Sharifu utakuwa umezeeka, si ndivyo wanasema? Oh, Sharifu utaweza. Mungu anaweza. Mungu mimi natamania anipe miaka zaidi ya elfu ya miaka mingi sana, lakini miaka 70 mimi nina uhakika nitafika na nitapita inshallah. Miaka 75 nitawaalika, nitakwenda kuoa, na harusi yangu hiyo inatisha. Harusi yangu mimi itakwenda kufanyika baharini saa 8 usiku. Saa 8 usiku. Kwa hiyo wale ambao mnataka mialiko ya kadi ili muende mje harusini, harusi itafanyika baharini saa 8 usiku. Nimechagua uwe baharini.
Shehe, unazidi kuwapa watu wasiwasi.
Asiwapi watu wasiwasi. Na maneno nataka yaende, miasikie, miajue kabisa. Mimi haipiti siku bila kutongozwa. Haipiti siku bila kutongozwa.
Kutongozwa.
Watu wananifuata katika DM, Sheikh Sharifu nioe. Mimi nakwenda katika sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, nenda sehemu mbalimbali, watu wanaambia Sheikh Sharifu bana, wewe mimi nakupa mwanangu. Hapana kuoa mpaka miaka 75, hapana kuzaa mpaka miaka 75, sio.